Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwa sababu kazi ya chuo kikuu ni chache. Kwanza knowledge, elimu. La pili ni kusambaza ujuzi. Ujuzi ni nini? Ujuzi ni utumiaji wa elimu katika utatuzi wa shida zetu za kila siku. Sasa wengi sisi ni wazuri sana katika elimu, lakini hili la ujuzi hatulifanyii kazi sana. Na si chuo chetu cha Waislamu tu, vyuo vingi haviendi eneo la pili la kuitumia elimu ili kutatua matatizo ya kila siku katika jamii yetu, na hilo ni jambo muhimu sana. Na alhamdulillah leo tunaona kitabu hiki kwamba ni kitabu ambacho kinachangia faida katika jamii, na hili ni jambo muhimu sana katika kuishi kwa chuo, yani benefits to the community very very important. Usipofanya hivi, relevance ya chuo katika jamii inakuwa ndogo sana, maanake mnatoa degrees tu, maisha ya watu yanabadilika vipi? Hayabadiliki kwa sababu nyinyi hamna uhusiano na jamii. Hili tunalolifanya leo maana yake ni kwamba tunafanya jambo ambalo litabadilisha jamii yetu katika jambo hili la funga ya Ramadhani. Na nyinyi wote wanataaluma mnajua tunamaliza mwaka mzima hapa, mtu pepa moja haandiki, pepa hii moja haandiki mwaka mzima. Miaka 3 inapita ya promotion, toka na ngazi moja kwenda ngazi nyingine, pepa tatu, miaka 3 mtu hana.
Kwenye kitabu mtu anatakiwa asome na azingatie na tafakari. Kwenye TV kazi yako ni kuangalia tu na nafasi ya kufikiri unakuwa huna. Lakini hali ilivyo sasa ni kwamba kwa mujibu wa taarifa data zilizomo kwenye kitabu cha waandishi wawili ambao kilichapishwa mwaka juzi, wanasema kwamba hivi sasa duniani kwa wiki moja vijana wanatumia saa bilioni 3 katika michezo ya video, na Marekani peke yake wanatumia muda wa saa 11 kwa siku kwenye michezo ya kidigitali. Kati ya masaa 24, masaa 11 yanatumika kwa kazi hiyo. Lakini kwa mara ya kwanza mwaka 2005 ndio msiba wa kwanza umetokezea wa kijana wa Korea Kusini ambaye alifariki baada ya kucheza michezo hiyo video kwa muda wa saa 50 bila kusita mpaka akafa. Na huo ndio ulikuwa kwanza, lakini wengi baadaye wameanza kufa kwa hilo. Mwaka 2014 mtu na mkewe wakamwacha mtoto wao mdogo wa miezi 3 nyumbani, wenyewe wakaenda kwenye kafe kuandaa mtoto wanaita yule virtual baby. Wamekaa muda mrefu mpaka mtoto huku kafa kwa njaa.
Kwenye jamii yetu mambo mengi yanaharibika, lakini msingi wa kuharibika wa mambo hayo ni kwamba watu wamepungukiwa utambuzi kwenye namna ya kuyaendea hayo mambo. Kwa hiyo kwa kuliona hili nikaona Mwenyezi Mungu ametukusudia sisi tulete mabadiliko mengi sana kwenye jamii, lakini hauwezi ukafikia kwenye hatua ya kufanya mabadiliko kama hauna utambuzi. Ndiyo msukumo huo nikaamua niandike kitabu hiki cha Ramadhani na Safari ya Utambuzi, ili na mimi niwe ni sehemu ya kuchangia kwenye mawazo ya watu kuelekea utambuzi kunako mambo mbalimbali. Si swala tu la mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini katika kila nyanja, kuanzia kazi yako, mtu unaifanyaje kazi yako ili upatikane umakini, itatokana na utambuzi wako. Tathmini yangu ya haraka na uchunguzi ambao nimeufanya kidogo ni kwamba kila unapofika msimu wa mwezi wa Ramadhani, basi jamii unaiona namna ilivyokuwa na hamasa na mapenzi ya dhati kwa Mungu na huruma baina ya binadamu mmoja na binadamu mwingine. Misaada imekuwa ikitolewa sana mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mabadiliko ambayo jamii yetu inayapata nje ya mwezi wa Ramadhani ni mabadiliko makubwa sana, kutoka kwenye mambo mazuri kwenda kwenye mambo mabaya. Kwa hiyo tathmini ya haraka ni kwamba jamii yetu kwa sehemu kubwa huwa inatazama mambo kimsimu. Inautazama mwezi wa Ramadhani kama ni mwezi wa msimu wa kufanya mambo mazuri, na inatazama miezi mingine kama si msimu wa kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo mtu anaweza akakosea baadhi ya wakati kwa misingi hiyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.